Kusalimia watu wasiopungua 10. Wasalimie watakatifu wa Bwana 10. Wasalimie wana wa Mungu 10. Wasalimie watumishi. Sisi ni familia. Sisi ni familia. Mimi na wewe ni familia. Bahati mbaya hawajaja kwa mchungaji hata mmoja. Barikiwe. Barikiwe. Barikiwe mzee.
Amina mzee.
Zelimpeta uko wapi? Sikuoni. Njoo nisalimie basi hapa. Na Felista hapa na mama. Na Agripina wengine nimepata neema. Njoo. Barikiwe mwanangu. Barikiwe. Mungu akubariki. Bibi amesema na mimi sipiti. Barikiwe. Amen. Barikiwe sana. Amen. Wana wa Mungu, haleluya. Leo ni habari njema. Leo ni siku ya habari njema. Alafu Yesu anawapenda kweli. Mwambie mwenzako Yesu anakupenda. Mwambie Yesu anakupenda sana. Na mchungaji Kangalawe na familia yake wanakupenda. Sema kwa ujasiri, wanakupenda. Na baraza la wazee wanakupenda. Amen. Asante. Nataka nihubiri neno la Mungu ambalo Bwana amenipa. Na nawashukuru sana kwa kuniombea. Niliwawakilisha kule Dodoma kwa siku za kutosha toka Jumanne hadi Ijumaa. Tulikuwa na kazi kubwa sana. Lakini pia niliwakilisha ofisi yangu ya section ya Mbezi, mimi pamoja na kamati yangu. Ili kabrasha lote tulilimaliza kwa siku hizo. Tulikuwa tunaingia saa mbili. Saa mbili asubuhi ndio mnakuwa mmeshakaa kwenye kiti, tunainuka saa 4 usiku mpaka tunamaliza agenda zote. Na nikirejea kwenye kumbukumbu yangu, tulikuwa na agenda za kutosha 15. Nafikiri zilikuwa chache hizo kulijenga kanisa la Kristo. Ashukuriwe Mungu, baraza lile kubwa la uangalizi lilienda vizuri. Ilikuwa ni baraza maalum likijumuisha maaskofu wote. Na Mungu ametupanua mipaka, sasa tuna maaskofu 95. 95. Tuna section ama wilaya zaidi ya 800 kwenda 900. Ukumbi wa CBC ulijazwa na baraza lile la uangalizi. Kwa hiyo baraza la uangalizi linakusanya maaskofu na kamati zao, wakuu wa idara kitaifa, wa missionari, wakuu wa vyuo vya Biblia na waangalizi na kamati zao. Habari njema, tumemaliza baraza vizuri. Tulikuwa na wakati mzuri kwa sababu pia Mungu yuko pamoja na sisi. Tulimmiss tu baba yetu mbeba maono, askofu wetu mkuu, rafiki yetu tunayempenda sana, Daktari Barnabas Weston mtoka mbali. Huu sasa ni mwezi wa 7 yuko India. Lakini habari njema, alishatoka hospitalini, anaendelea vizuri. Ni kwa mara ya kwanza tunamkosa kwenye baraza letu. Lakini kaimu askofu mkuu na makamu askofu mkuu Daktari Magnus Mwiche aliendesha kikao na kamati yake vizuri sana. Tusaidie kupiga makofi kwa Yesu. Sana tu tuna majembe Mungu ametupa. Alikuwepo Daktari Mwiche, katibu mkuu Joseph Marwa na mtunza hazina Nimrod Swai, meneja shughuli alikuwepo. Jamani, amina. Douglas pamoja na mkuu wa kitengo cha itifaki eneo la kimataifa Rogers na Mwenje, wote walikuwepo na mchungaji wako alikuwepo. Habari njema ni hii, hatimaye, mwambie mwenzako hatimaye. Kima kingi kina kishindo kikubwa. Kwenye baraza hili tuliwasha TV yetu ya TAG. Ongeza makofi mengi zaidi. Ilishawashwa, inasubiri tu kuzinduliwa ndani ya miezi miwili mitatu na askofu wetu mkuu, lakini ipo hewani kwenye kingamuzi cha Azam TV, ipo hapo. Naangalia hapo 0 10, inaitwa Zoe TV. Ujue ndio ya sadaka yako wewe, ile sadaka yako. Na tuna watu ambao wana ujuzi mbalimbali kwenye studio zingine zingine zingine, wamekiri kwamba studio yetu hii na TV yetu hii inawezekana ikawa itakuwa ya pili miongoni mwa studio zingine ambazo ziko bora sana Tanzania, basi ya kwako inaweza kashika namba ya pili. Alafu haiko mbali. Na mimi nimesema Yesu kama ishivyo, mtakuwa mnaniona kwenu kule kwenye runinga, kule kwenye sebuleni yenu. Haiko mbali, iko hapa kwenye majimbo 95, iko kwenye jimbo letu la Ubungo. Basi tumependelewa. Hapo makao makuu tu hapo. Hapo makao makuu hapo ndio makao makuu ya TV yetu ya Zoe TV. Tutahitaji wahubiri, walimu, kwaya Ebeneza, naruhusiwa kwenda kurekodi, kupeleka nyimbo zenu huko. Utukufu wa Bwana utakuwa mkuu kuliko ule wa juzi. Sema amina. Kule litahubiriwa neno lisilogoshiwa. Sema amen. Kule Yesu atainuliwa zaidi zaidi ya mtu. Hatutainua watu, tutamuinua Yesu. Kama ni amina, sema amina. Amesema nikiinuliwa mimi nitawavuta wengi kuja kwangu. Sema amen. Nashukuru baraza langu la wazee pamoja na wachungaji wasaidizi. Nilipokuwa naondoka niliwapa kazi, nikamwambia tutakuwa na mkutano wa Injili. Na uzuri sikumchangisha mtu, ila nilikuomba maombi. Ule mkutano tunamaliza leo pale kanisa la TAG Sayuni. Jamani, amina. Kama kuna watu tulioitiwa ni huu kuhubiri habari njema za Yesu. Lakini nasema mbona uko kwenye ratiba? Ulikuwa kwenye ratiba ya Mungu. Kuna mambo mengine Mungu anafanya kikao na Kangalawe, anatoa oda, na kitoa oda lazima nitekeleze. Nimefika jana pale na nimemkuta mume wa mchungaji Betty Amon. Amekiri ya kwamba hakuna mkutano mzuri uliofanyika kama ule wenye matunda kama yale. Watu wameokoka, watu wameponywa. Hiyo ndio furaha ya Kristo Yesu. Kuona watu wanaokolewa, watu wanaponywa. Hata mtu mmoja tu kwa Bwana ni furaha. Na nilikuwa nafuatilia. Kwa hiyo nishukuru mchungaji Tito ambaye leo atahubiri Calvary. Nimshukuru mzee kiongozi naye amehubiri siku zake mbili, Tito mbili. Tumetumia gharama ndogo lakini yenye matokeo makubwa kwa ajili ya Yesu Kristo kuinuliwa. Mimi jana nikakuta kwenye section yangu nilikuwa na vituo vinne wanahubiri mitaani. Hapa kilikuwa ni kituo pia. Ikabidi ni stop pale sinjia kwenda Philadelphia niungane na wanaohubiri kwenye kile kituo. Alafu ndipo nikaelekea Sayuni. Mwambie mwenzako kumekucha. Sasa inua mikono yako juu. Tunataka tumuombee mchungaji wetu huyu anaongea hapa. Takuwa na nyinyi leo na kesho. Mungu akinipa neema Jumanne tabeba begi tena kuelekea Korogwe Tanga kwa ajili ya Injili mpaka siku ya Jumapili. Mpaka siku ya Jumapili. Na kibarua nilicho nacho kuanzia Alhamisi hapa kuna kongamano zito sana la wanawake. Kwa hiyo itanilazimu niende kule alafu nirudi Jumamosi kuhitimisha kongamano la wanawake. Alafu nirudi Tanga nikahitimisha mkutano. Hiyo ndio ratiba nilionayo. Makamu mwangalizi atafungua tu, lakini mhitimishaji ni mwangalizi. Mwangalizi. Sasa niombee kwenye ratiba ndefu, lakini Yesu anitie nguvu. Korogwe tunamhitaji Bwana, watu wakaokolewa. Anza kuomba.
Anza kuomba. Taji. Wewe Bwana unaweza na utakaa ushindwe. Umetutuma kuhubiri habari njema za ufalme, ya kwamba Yesu unarudi, ya kwamba Yesu unaponya neno lako kwa ishara na miujiza. Basi nenda nami kule Korogwe Tanga kwa habari ya neno lako la uzima, kwa habari ya kuwafungua waliofungwa. Asante Bwana kwa sababu mkono wako utaenda pamoja nami kama ulivyokuwepo pale Kimongo, na hata sasa Bwana utakuwepo pale Tanga, katika jina la Yesu, ukilithibitisha hilo neno kwa ishara na miujiza takaoambatana hilo neno. Baba, wakati ni majira mengine napoenda kusimama mbele ya watakatifu wazuri uliowanunua kwa damu ya thamani, naomba Bwana ukashuke, naomba Bwana ukanitumie kwa utukufu wa jina lako la Yesu. Baba, nasimamisha chochote kilicho kinyume na ibada hii, kutawanyika kwa mawazo, ninakemea kwa jina la Yesu. Ninazifunga falme zote za nguvu za giza zikanyamaze kimya, bali uwepo wako katembee katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu. Nimeomba na kushukuru na tuseme amen. So Jumapili tulijua bahasha kwa ajili ya wanawake, tuna jambo letu, bahasha kama hii hapa, na wanaume na wenyewe wana jambo lao. Kwa hiyo niwaombe, nishatangaza kwa nini mwape hizo bahasha. Kama huna mashemasi mtawapatia tutakapozikusanya kwanza kwanza, wanaume na mkutano mkuu, lakini mchungaji wako pia katika huduma kwenda huku na kule. Kama wanawake mtasimama na mchungaji wenu katika jina la Yesu. Watoto wa Mungu aseme amen. Kwa hiyo hata kama naendelea, ukiona na bahasha wa viongozi watakupa ile bahasha. Bwana wabariki sana. Mshukuru mzee wa kanisa Tumaini pia, yeye alituwakilisha kule kwenye msiba Moshi ambao ulimpata mshirika mwenzetu Mrs. Ndosi, alifiwa na baba yake. Kwa hiyo tukamwomba tuwakilishe yeye kama mjumbe, na bahasha ilifika na ile familia imeshukuru kanisa. Bwana wa majeshi awabariki. Mzee wa kanisa pia alifiwa, anaitwa Bethamela, naye alienda na karudi. Mungu wa mbinguni aendelee kuwafariji. Niombe uketi sasa katika utulivu mwingi. Yule ndo anaondoka, sijui mnamsaidiaje, mnamtoa nje. Niombe sana sasa utulivu, na tunaenda kuangalia maneno ya Mungu. Hata watoto watulie tu hapo hapo. Tulia hapo. Naomba mzee wa kanisa Judith apewe mic. Amos na Carolina, naomba msaidie Baraka. Aha, anzia mstari wake wa 8 hadi wa 10. Kitabu cha Nyakati wa Kwanza sura ya 4 mstari wa 8 hadi wa 10.
Neno la Bwana linasema, na Akosi akawazaa Anubu.
Mstari wa 8. Wa 8, endelea mpaka 10, sawa, nikuelewa.
Na Akosi akawazaa Anubu na Sobeba na jamaa za Aharheli mwana wa Harumu. Naye Yabesi alikuwa mwenye heshima kuliko nduguze, na mamaye akamwita Yabesi akisema, ni kwa sababu nilimzaa kwa huzuni. Huyo Yabesi akamlingana Mungu wa Israeli akisema, lau kwamba ungenibariki. Naye Mungu akamjalia hayo aliyoyaomba.
Rudia tena, naye Mungu.
Naye Mungu akamjalia hayo aliyoyaomba.
Muulize aliye karibu nayo, muulize, unajua aliomba nini? Akujibu. Muulize aliomba nini Yabesi?
Mungu ampanulie mipaka yake ya kiuchumi, ambariki, amwinue. Halafu jambo la pili akaomba ulinzi. Sema ulinzi. Sema ulinzi. Mwambie mwenzako mambo yako kwako ni ya muhimu sana asubuhi ya leo. Unahitaji Bwana kupanue mipaka. Bwana kupanulie mipaka. Lakini jambo la pili, unahitaji ulinzi wa Mungu. Jamani, amina. Samueli wa kwanza sura ya 7 mstari wa 12. Samueli wa kwanza 7:12. Biblia inasema, ndipo Samueli akatoa jiwe na kulisimamisha katika Mispa ya Sheni, akaliita jina lake Ebenezeri, akisema, hata sasa Bwana ametusaidia. Nisikia watu wa Mungu akisema, hata sasa Bwana amenisaidia. Nakumbuka ujumbe wa Jumapili, Bwana alitupa neema na upo kwenye simu zenu. Nilikuwa nahubiri kwa habari ya kutokuogopa Mungu anaporuhusu uingie kwenye majira mapya. Jamani, amina. Na nikazungumza mambo mengi na nikasema katika majira mapya pia hatupati kila kitu tunachokihitaji ama kila tunachokiomba haviwezi kutokea kwa siku moja. Kunahitaji moyo ama roho ya uvumilivu. Nasema tunapata kila ambacho Mungu anaona tunastahili kupewa kwa majira hayo. Leo Mungu amenipa ujumbe unaosema hivi. Kuna kitu natamani Roho Mtakatifu akusaidie, anisaidie. Kataa, somo linasema kataa kubaki katika hali ile ile katika maeneo makuu mawili. Kataa kubaki katika maeneo yale yale katika maeneo makuu mangapi? Mawili. Kwenye maisha yetu sisi walokole, ambalo neno siku hizi limekuwa gumu sana wakati mwingine kutajwa. Jamani, kweli sio kweli? Mtu hayuko tayari kusema mimi nimeokoka. Hebu tuseme mimi nimeokoka. Sema kwa ujasiri, mimi nimeokoka. Yesu ni Bwana kwenye maisha yangu. Na Biblia inasema shahidi wa maisha ya mtu ni mtu mwenyewe. Haleluya. Nina walokole wa Bwana asubuhi ya leo, wapunge mkono. Nasema tena, waliookoka wapunge mkono. Ambao Yesu ni Bwana kwenye maisha yao wapunge mkono. Wengine wako hapo mtihani. Mtihani. Sisi tuna majina mengi. Tunaitwa watakatifu wa Bwana. Watakatifu wa Bwana ni wote asubuhi ya leo. Wapunge mkono, wapige kelele. Hayo usiyasahau, wewe ni mtakatifu wa Bwana. Wewe ni mtoto wa Mungu unayependwa sana na Mungu. Acha kuangalia wanadamu hawanipendi, helelelele, hao ni wanadamu. Yuko anayekupenda zaidi, aliyekufia zaidi, anaitwa Yesu Kristo. Alimwaga damu yake kwa ajili yako wewe. Unapendwa na mbingu, unapendwa na mbingu. Sema amina. Wakati walimchimbia Yusufu shimo, anasema tumemmaliza. Bwana kafanya njia. Na habari njema, Bwana atafanya njia hata mara ambapo unaona pana njia, mkono wa Bwana utakuwa juu yako. Jicho la Bwana linazunguka huku na kule kwa ajili ya mtakatifu wa Bwana. Wewe ni mtoto wa Mungu. Sema mimi ni mtoto wa Mungu. Naomba unielewe, wewe ni mtoto wa Mungu. Zaidi ya yule mtoto wa mheshimiwa.
Ndio.
Sema amen. Wewe ni zaidi ya mtoto wa nani? Jipige pige, sema mimi ni mtoto wa Mungu.
Hakuna wa kubadilisha hilo. Naongea na watoto wa Mungu asubuhi ya leo. Watoto wa Mungu lazima wawe na furaha asubuhi ya leo. Watoto wa Mungu lazima wawe na changamko asubuhi ya leo. Watoto wa Mungu lazima wajivune kwamba wao ni watoto wa Mungu. Kama ni watoto wa Mungu, na wapige kelele kwa sababu wao ni watoto wa Mungu. Ninyi ni uzao wa kikuhani wa ufalme wa kimungu. Tena kwenye kitabu cha Zaburi 82 mstari wa 6 nasema ninyi ni miungu wadogo. Kwa nini mnakubali shetani anawanyanyasa? Mwambie mwenzako usikubali shetani akutishe. Yeye ni kama simba. Mwambie mwenzako yeye ni kama simba. Mnisaidie na kule nyuma, sema shetani ni kama simba. Lakini shetani sio simba. Yupo mtu anaitwa Yesu anasema mimi ndio simba wa kabila la Yuda. Wachawi wakija hawana nafasi, magonjwa yakija hayana nafasi. Wacha nikwambie, mbingu zimethibitisha hakuna mwanaume kama Yesu, hakuna Bwana kama Yesu, hakuna mfalme kama Yesu. Anabaki kuaminiwa, yeye ni wa kwanza, yeye ni wa kwanza, yeye ni wa mwisho. Alikuwepo nyakati hizo, yupo leo na atakuwepo milele, na atakuwepo milele. Usitembee ukiwa umeinama. Watoto wa Mungu asubuhi leo wananielewa? Usitembee ukiwa na mashaka. Na mbingu zinachukia, hebu sema zinachukia kubaki kuwa yule yule katika maeneo makuu mawili. Eneo la kwanza la kiroho, hupaswi kuwa yule yule kwenye eneo la kiroho. Jela umepunga mkono. Yes, uko na afya umeelewa. Mwenzako yuko bado njia anakuja. Umeona si uko wapi? Maji Roma mwingine. Umechelewa, siku ya kuona. Nimekuona una eneo la kiroho lazima kuwepo na kupiga hatua. Nitikia amen. Tunapaswa kusogea kwenye eneo la kiroho. Ulikuwa unaomba kiduchu kiduchu, naongeza spidi kwenye eneo la kuomba. Ulikuwa mtu wa ibada chache chache, unaongeza gia kwenye ibada. Usipunguze ibada, usipunguze kimambo ya Mungu, utasonga mbele wewe. Watu wengi wamerudi nyuma kwa sababu ya kupuuza vitu vidogo vidogo vya Mungu. Ukiambiwa njoo mkesha, unaona ule ni washirika waliopitwa na wakati, washirika wapya wapya. Ukiambiwa tufunge, unasema mbona mimi sina shida. Hakuna asiyekuwa na shida. Hata kama umejitosheleza, kuna wakati unahitaji maombi kwa ajili ya mtu mwingine. Unahitaji uombee familia yako, unahitaji umwombee mke wako, unahitaji uombee kanisa la Bwana, unahitaji kumwombea pastor, unahitaji kuomba. Usipuuze mambo madogo madogo yanayokusogeza kwenye ufalme wa Mungu, yanayokusogeza katika ufalme wa Mungu. Sema amen. Na kuna wakati nanigharimu. Na jana wakati naondoka kule ulikuwa wapi Dodoma, niliondoka saa 9. Nikawahi SGR naondoka saa 11. Nikamwambia ukitaka kuwa mtu fulani lazima ukubali kulipa gharama. Walokole wengi tunataka kupiga hatua kiroho, lakini tunakwepa kulipa gharama. Na mtu mmoja akasema ukitaka kusonga mbele gharama haikwepeki. Ukikwepa kulipa gharama leo, kuna mwanao atailipia gharama kwa sababu ya uvivu wako. Ndio maana tunalipa gharama kwa ajili ya watoto wetu waende vizuri, waseme kulikuwepo na libaba limoja lilinifikiria juu ya maisha yangu. Halinikunizaa tu, halikuishia kuzaa tu, lakini aliniwazia kwa ajili ya maisha yangu. Alikuwepo mwanamke mmoja ambaye alitoa gharama ili mimi nisome, ili mimi niwe na heshima. Kiroho chako ili kipande, unahitaji kukaa magotini kwa Bwana. Usikwepe kulipa gharama. Kama mnanielewa? Gharama lazima ilipwe. Kuna watu Wamelizika vile walivyokuwa mwaka juzi, alivyokuwa mwaka jana, utoaji wa mwaka jana ule ule. Na Mungu sio dhalimu juu. Sema amen. Mungu sio dhalimu. Nakumbuka nilipokuwa Dodoma hata juzi, nikakutana na mkuu wangu wa Ebeneza. No, sio Ebeneza, Beroya. Alikuwa pale na watu wake akitangaza matangazo ya shule. Roho Bwana akasema nami nikachukua pochi nikambariki yule jamaa. Pita pita yangu nikakutana na kiongozi wangu mmoja wapo wa jimbo. Na mimi nikafungua pochi nikambariki yule kiongozi. Sasa nikiwa kule, mtu mmoja akanipigia simu yuko Dodoma. Hilo kanisa kwa nini unatembea tembea kanisa wakati wake? Liacheni, liacheni, mnanigondea kwenye mawasiliano. Akapiga simu kutoka Moshi. Akasema, mchungaji, nimekukumbuka sana. Yuko Moshi. Wewe kuniombeaga nyakati zile. Sasa nina baraka zangu, naomba zisome kwenye hiyo simu. Ala, nakutana na muujiza kwenye Tigo Pesa. Bwana asifiwe. Kuna wakati kabla hujakutana na muujiza lazima ukubali kulipa gharama. Lazima upande mbegu. Hatuvunagi mahali tusipopanda. Nakuombea maisha yako hayawezi badilika kiroho kama unabaki yule yule kwenye utendaji, kama unazikwepa kulipa gharama, huwezi baki yule yule. Alafu bahati mbaya tumkomwage mtu. Halo. Nenda kaulize waliochezea shule, hebu sema shule. Waliochezea darasa. Hawamlaumu baba, hawamlaumu mama, anasema kama baba alijitahidi, kama mama alijitahidi, ni uzembe wangu na ameshachelewa. Nipo kukusaidia mama yangu uliyoko hapa, baba yangu, na wewe unanifuatilia kwenye mitandao mbalimbali, ibada yetu iko live sasa hivi. Wacha nikwambie, hakuna kuenda kiwango kingine kama utabaki yule yule kwenye utendaji. Lazima ukubali kubadilisha mfumo wako ili Mungu abadilishe maisha yako. Na kuna jamaa mmoja mchokozi sana, nakutanaga kule kwenye baraza la uangalizi. Nikifika tu, sio anajuaga nimefika, napiga simu. Yaani anatafuta baraka za nguvu. Kaka yako yule pale. Baraka. Nakumbuka baraka baraza la mwaka juzi na mwaka jana na mwaka akamwambia, mchungaji Kangalawe uko wapi? Akamwambia nimefika. Naomba mnaita nini asubuhi? Breakfast ya asubuhi utakunywa supu ya kwangu mimi. Akamwambia wewe, mimi nataka nikununulie. Akamwambia ah, sitaki, nataka nikununulie. Anatafuta baraka kwa nguvu. Nisikilize, unataka kwenda kiroho, kuna watu lazima pia ukubali Mungu wapuluni kwenye maisha yako waondoe, halafu akupe watu ambao watasogeza maisha yako mbele, watasogeza maisha yako mbele, watasogeza maisha yako mbele. Using'ang'ane na wale wale. Jifunzeni kwa mchungaji wenu, naleta wanenaji kila wakati. Hata hivi leo nimekomaa kwa sababu kijao sipo. Sema amen. Na kwa sababu mnakula chakula cha tofauti tofauti, maisha yenu hayabaki kuwa yale yale, hayapaswi kuwa yale yale ya kiroho. Narudia tena, mimi nina imani moja, kanisa lijengwe na mtu mmoja anaitwa Kangalawe. Kanisa lijengwe na wachungaji watatu, Bernardina sijui na Lema Swai pamoja na Tito. Haijengwi na watu wao peke yao. Kuna watu wengine wana kalama kubwa kuliko za kwetu, wakisimama hapa mnapokea muujiza. Kama ukupokea muujiza kwa Peter Mahenge, ukupokea hata kwa Richard wewe, ukupokea hata si kwa nani yule rafiki yetu yule? Gilbert. Ukupokea hata kwa yule Mnyakyusa yule? Ambele. Unanielewa? Mungu anapomleta mtu anataka yaongeze maisha yako, yasogee mbali zaidi. Kwa nini unabaki yule yule? Kwa hiyo tunatakiwa tupambane kwenye maeneo mawili. Eneo la kwanza, kiroho chako lazima kiongezeke.
Kwa sababu hata shetani anapokuja haji kwa silaha ile ile ya mwaka jana, haji kwa silaha ile ile ya jana, anakuja na moto, anakuja na silaha kubwa kubwa. Nisikilize jema, nipungie mkono. Nataka nikwambia, anakuja kwa upya, anakuja akiwa amejipanga. Kama amejipanga, juhudi, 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 kama amejipanga.